Jioni ya leo nitumie nafasi hii kukusalimu kwa jina safi la Yesu Kristo aliye hai. Watakatifu wa Kiruani, naomba tupungiane tena jioni ya leo. Wangapi ambao tulikuwa pamoja jioni? Okay. Ninauliza hivyo ili nijue kwamba ninaanzia wapi, lakini pia nijue kwamba ninaweza kujitambulisha tena kwa upya. Jamani, Bwana asifiwe. Hebu nione mikono ambao mchana hawakuwepo jioni ili nijitambulishe. Moja, tatu. Okay, sawa. Unajua kwenye kujitambulisha inachukua muda. Jamani, asifiwe Yesu. Lakini baba yangu askofu, napenda kukushukuru sana tena jioni ya leo kunipa neema ya kuwepo, lakini kunikubali kuwepo, kwa sababu kunao watu wengi ambao wangeweza kuwepo hapa, lakini kwa neema na kwa kibali ukaniruhusu mimi kuja na mke wangu. Mungu akubariki sana. Asante sana wazee wa kanisa, na asanteni sana viongozi wote wa idara. Ninaitwa Joseph, nimeokoka na nampenda Yesu. Mke wangu atasimama tu, atapunga mkono, anaitwa Olipa, ataongea wakati mwingine. Bwana asifiwe. Jioni ya leo nataka tuende kwa pamoja mchana au jioni. Ni jioni au ilikuwa alasiri? Ilikuwa alasiri. Tulizungumza pamoja jambo moja lenye kichwa nalosema mtazamo. Bwana asifiwe. Tukasema kwamba mtazamo ni namna mtu anavyoona maisha au anavyoona changamoto na ahadi za Mungu. Mtazamo unaweza kukusogeza karibu na Mungu, kwa maana kwamba unapofikiria, unapomtazama Mungu. Nimefurahi sana. Mungu awabariki waimbaji. Tumia imani yako kwenye maombi. Kila jambo unalolifanya, tumia imani yako. Huwezi kuwa na imani yenye nguvu kama mtazamo wako ni hasi. Mtazamo hasi husababisha imani yako kuwa dhaifu. Mtazamo hasi husababisha imani yako kushuka. Mtazamo hasi husababisha imani yako kuyumba. Mtazamo hasi husababisha mtu kushindwa kuwa na msimamo wa kile anachokiamini. Mungu wetu atusaidie. Mtazamo ni namna mtu anapofikiri. Ninataka niujengee msingi juu ya lile neno mtazamo, ili hata nikikupa andiko uelewe kwamba ni kitu gani tunachozungumza. Tuko katika science na teknolojia ambayo tunahitaji kuwa na mfumuko wa kuelewa vitu kwa mapana kulingana na tunavyoishi. Mtazamo ni namna mtu anapofikiri. Jamani, Bwana asifiwe. Kwamba unafikiriaje? Kwa namna unavyofikiri, ukifikiri vizuri na kuwa na mtazamo chanya, Imani yako inajaa, unakuwa na imani iliyojaa, lakini unakuwa na maneno au na maisha yenye matumaini. Lakini wakati mwingine unaona fursa katikati ya changamoto, pale ambapo watu wanaona hapafai kabisa, hapo ndipo wewe unapopaona kwamba hapa ndio mahali pake kabisa. Atukuzwe Yesu. Nimejaliwa kuwa na kufanya utafiti mdogo wakati watu wanaenda kupata kikombe cha babu Loliondo, na ile kipindi ilikuwa ni kipindi kigumu sana, lakini imewapelekea watu wa eneo lile kupata fursa kubwa. Barabara zilijengwa, watu waliuza kwa kasi kubwa, biashara zilipelekwa maeneo yale, kwamba ni wakati mgumu, mateso, watu wanaumwa, hakuna matumaini, lakini ndio watu wanauza kwa kasi kubwa, ndio watu wanainuliwa, ndio shule zinajengwa, ndio barabara zinaonekana kule. Sasa ukiwa na mtazamo chanya, inakufanya kuona fursa katikati ya changamoto na inakupelekea kumtegemea Mungu kuliko kuangalia mazingira. Ndugu zangu wapendwa, wasafiri wa kwenda mbinguni, mazingira sio rafiki. Jamani, amina. Mazingira hayawezi kukusapoti imani yako wakati mwingine. Mazingira hayawezi kukusapoti ufikie lengo wakati mwingine. Lakini ukiwa na mtazamo chanya kwamba akili yako yote imezama katika kumwangalia na kumtegemea Mungu, inachochea ujasiri na uvumilivu mkubwa. Jina la Mungu wetu libarikiwe. Ninataka nikupeleke kwenye andiko moja kwenye kitabu cha Danieli mlango ule wa 3. Danieli mlango ule wa 3. Nataka tuone jambo dogo tu pale, alafu nirudi kwenye ujumbe ambayo ninakuletea usiku huu wa leo. Katika ule mstari wa kwanza Biblia inasema, mstari wa kwanza nitaenda kidogo mpaka mstari wa 4. Biblia inasema Nebukadneza mfalme alifanya sanamu ya dhahabu ambayo urefu wake ulikuwa na dhiraa 60 na upana wake dhiraa 6. Akaisimamisha katikati ya uwanda wa Dura katika wilaya wa Babeli. Ndipo Nebukadneza akatuma watu kukusanya maamiri na manaibu na maliwali na makadhi na watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote, ili wahudhurie wakati wa kuizindua ile sanamu ya Nebukadneza aliyoisimamisha. Ndipo maamiri na madhabahu, ndipo maamiri na mainabu na maliwali na makadhi na watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya wakakusanyika ili kuzindua ile sanamu. Mfalme Nebukadneza akaisimamisha, wakasimama mbele ya ile sanamu Nebukadneza aliyoisimamisha. Ukiendelea kusoma mstari ule wa 8, nataka nifike pale. Anasema basi baadhi ya Wakaldayo wakakaribia, wakaleta mashtaka juu ya Wayahudi, wakajibu wakamwambia mfalme Nebukadneza, ee mfalme uishi milele. Wewe ee mfalme uliyetoa amri, Uliyetoa amri, uliyetoa wewe ee mfalme uliyetoa amri ya kwamba kila mtu atakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na senturi na zomari na namna zote za ngoma, ni lazima aanguke na kuiabudu ile sanamu ya dhahabu. Na kila aliyeanguka na kuabudu, na kila asiyeanguka na kuiabudu Atatupwa katika tanuru ya moto wakao. Wako Wayahudi, mstari wa 12, wako Wayahudi kadha wa kadha uliowaweka juu ya mambo ya wilaya ya Babeli, yaani Shadraka, Meshaki na Abednego. Weka hiyo pointi kwenye kichwa chako, mstari wa 12. Wako Wayahudi kadha wa kadha uliowaweka juu ya wilaya ya Babeli, yaani Shadraka, Meshaki na Abednego. Watu hawa, e mfalme, hawakukujali wewe, hawaitumikii miungu yako, wala haiabudu ile sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Basi Nebukadneza akatoa amri na hasira ya ghadhabu, waletwe hao Shadraka na Meshaki na Abednego. Basi wakawaleta watu hao mbele ya mfalme. Nebukadneza akajibu akawaambia, enyi Shadraka na Meshaki na Abednego, je, ni kwa makusudi hata hamumtumikii Mungu wangu wala kuisujudia sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha? Basi sasa, kama mkiwa tayari, wakati mtakaposikia sauti na panda na vilimbi na kinubi na zeze na senturi na zomari na namna zote za ngoma, kuanguka na kuisujudu sanamu niliyoisimamisha, ni vema, bali msipoisujudia mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru iwakayo moto. Naye ni nani? Naye ni nani Mungu yule atakayewaokoa ninyi na mikono yangu? Mstari wa 16. Ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakajibu. Ndugu zangu, jamani, Bwana asifiwe. Nilikuambia kwamba imani chanya huchochea ujasiri na uvumilivu. Ukiwa na mtazamo uliozama katika Mungu wa kweli. Nyakati tulizo nazo tuna Wakristo ambao sio Wakristo. Mtazamo chanya uliye Mkristo wa Kristo, uliyeamua kumaanisha katika hii safari, inachochea ujasiri. Mstari wa 16, ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia, e mfalme, e Nebukadneza, wamemtaja mpaka jina. Unajua kiitifaki walitumia itifaki ya watu wakamtaja jina, e mfalme Nebukadneza, hamna haja ya kukujibu katika hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Bali kama si hivyo, ujue e mfalme ya kuwa sisi hatukubali. Hebu sema sitakubali. Mbona sasa unasema kwa sauti ndogo namna hiyo? Sema hatukubali.
Hatukubali.
Jamani, Bwana asifiwe. Vijana hao wakasema hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudu hiyo sanamu ya dhahabu ulioisimamisha. We are not agree whatever they came. Siko tayari kufanya lolote. Ujasiri. Ukumbuke mazingira haya hayamsapoti Shadraka na Meshaki na Abednego kumwabudu Mungu. Nilisema kwamba katika kuwa na mtazamo chanya inakufanya kuwa na uwezo wa kumtegemea Mungu kuliko mazingira yanayokuzunguka. No matter how the environment cannot support you, hata kama mazingira hayakusapoti kabisa, lakini wewe unaamua kuweka msimamo, sitakubali kurudi nyuma, sitakubali kutenda dhambi, sitakubali kulihalifu agano la Bwana. Lazima liwalo na liwe, niko tayari. Mungu wetu atukuzwe. Vijana hawa kwa sababu wana mtazamo chanya, ujasiri wa kusema hatuko tayari kaibuka ndani. Biblia inasema aonavyo mtu ndivyo itakavyokuwa, kwamba kama Mungu ataniacha, lakini mimi nitasimama na Bwana katika kipindi hiki. Ninatambua mazingira ni magumu, ninajua tunauawa, ninajua moto inawashwa, ninajua tutatupwa kule, lakini basi nitasimama imara. Kulikuwa na mhasibu mmoja kwenye taasisi fulani. Alifika mahali bosi wake akawa anafanya uhalifu fulani, akamwambia ili fedha iweze kuingia au kutoka ni lazima atie sahihi. Alafu yule mhasibu ana mtazamo na Mungu wake, alafu hiyo hela ni ya magendo. Akamwambia kwenye akaunti yako utakapotia sahihi, sina kumbukumbu ya kutosha, lakini alikuwa mwekee kama milioni 20 au 30, kitu kama hicho. Yaani baada ya kutia sahihi ili ile hela itoke, zawadi ambayo angempa ni kama milioni 20 mpaka 30. Huyu binadamu akafikiria, akasema niamue kufanya hivi nimkose Mungu. Akamwambia, mheshimiwa, na kuheshimu, lakini sitafanya. Akampa masaa kadhaa, bado akamwambia sitafanya. Akamwambia hakikisha kesho umefanya hili jambo. Pakakucha kesho yake akamwambia sitafanya, niko tayari kufukuzwa. Siku iliyofuata yule bosi akakaa pale ofisini, akasema kama huyu mtu ana ujasiri namna hii, huyu mtu anaweza akanifaa kwenye taasisi yangu. Akaandika barua ya kumpa promotion, ya kumnyanyua kwenda juu. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Onyesha msimamo wewe uliyekubali kuokoka. Weka msimamo kwamba mtazamo wangu na Mungu wangu sitalialifu, lazima nisimame imara, hata kama mazingira yako, hata kama niko mahali pa hatari. Kijana unapita mahali pagumu, msichana unapita mahali pagumu, vijana wanakukamata, vijana wamejitokeza huko na huko, wanakuhitaji, huko katikati ya pori. Ukisema unakimbia, una uwezo wa kukimbia. Mahali ambapo ulipo watu wamekuzingira, maana una hatua, wako pale. Waambie hivi, niko tayari, mnifanye mnavyotaka, nipeni dakika chache nimuite Yesu wa Nazareti, nimuite Yesu. Nataka nikuambie katika jina la Yesu, ukisema Yesu kuna kitu kitatokea pale. Tuna binti mmoja alikuwa anaenda maili nyingi sana kwenye mkesha, katikati akakutana na vijana wasiopungua wanne. Wakamwambia, we unaenda wapi? Wakataka kumshika kwa nguvu, wakahakikisha kila mmoja amemkamata. Akamwambia, niko tayari mnifanye mnavyotaka, niruhusuni tu niseme neno moja. Aliposema Yesu, wale vijana walikimbia. Maana baada ya miezi michache mbele, mmoja wao alikuja kuokoka. Na alipokuja kuokoka akasema, yule dada aliposema Yesu, anasema waliona mtu amekuja na jampia kubwa, anawakatakata, ndio wakakimbia. Onyesha msimamo. Jamani, amina. Kama wewe ni msichana, usikubali kushikwa shikwa kama nyanya ya sokoni iliyokosa mnunuzi. Wanasema Waswahili, kibaya chajitembeza, kizuri chajiuza. Si ndio jamani? Kaa mahali ambapo watu wataona umesimama imara, ili kupitia wewe wengi wamjue Mungu. Jina la Mungu wetu libarikiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Mtazamo chanya humfanya mtu aone uwezo wa Mungu kuliko ukubwa wa tatizo.
Wakati mtazamo hasi humfanya mtu aone ukubwa wa tatizo kuliko uwezo wa Mungu. Sikuna ile Mithali 23:7, si ndio inaposema mtu aonavyo nafsini mwake ndivyo itakavyokuwa, si ndio hivyo? Unaona nini? Mambo yaliyoko mbele yako kama baba, mambo yaliyoko mbele yako kama mama, mambo yaliyoko mbele yako kama familia, mambo yaliyoko mbele yako kama kijana. Nini unachoona mbele yako? Mtazamo gani unaona? Unaona kwamba utaenda kushindwa? Unaona kwamba utaenda kufaulu? Unaona kwamba utaenda kufanikiwa? Unaona kwamba utakuwa mtu mkubwa? Unaona ndoto gani? Kile kinachokufanya, kile kinachokusukuma ndicho kitakachokufanya utembee katika mazingira ambayo yatampa Mungu utukufu. Nataka nikwambie, hata kama mazingira ni magumu, lakini ukiwa na Bwana hakuna jambo lisilowezekana. Hakuna jambo lisilowezekana, ili mradi umeamua kumwakilisha Mungu na kusimama imara. Yaliyoshindikana kwa wanadamu, fulani ameshindwa, lakini wewe utaweza. Ndugu zako wameshindwa, lakini wewe utaweza. Jamii yako wameshindwa, lakini wewe utaweza. Ndio maana nasema tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Jina la Mungu wetu libarikiwe. Tunavyofikiri na tunavyotazama mambo huathiri maisha yetu na mwenendo wetu mbele za Mungu. Tunavyofikiri, tunavyotazama inaathiri maisha yetu na mwenendo mzima mbele za Mungu. Maana unapofikiria, unaamka asubuhi, unafikiri kushindwa, unafikiria nyakati tulizonazo ni ngumu, unaona maisha yaendi, maana bajeti yako ulionayo inakataa. Mungu atusaidie. Unafikiri nini juu ya mambo yaliyoko mbele yako? Unaona nini? Usikubali, usikubali. Simama kama Shadraka na Meshaki na Abednego kwamba hatutakubali kuiabudu sanamu yako, ee Nebukadneza, hata kama ikitubidi, kama Mungu atatuacha na atuache. Bwana asifiwe. Kusema umeokoka si tatizo kwa sasa. Kusema umeokoka si shida. Changamoto iliyopo ni namna gani unaishi na ule wokovu ulionao. Bwana asifiwe. Ukiwa na neema hii ya kuwa na mtazamo chanya, hofu inaondoka, wasiwasi inaondoka, mashaka yanaondoka, imani inakuwepo. Na imani ikishuka ndani mwako inainua ile roho ya kumtegemea Mungu. Na kumtegemea Mungu ni nini? Ni ile hali ya kumkabidhi Mungu maisha yetu yote, maamuzi yetu, hatima na changamoto zetu kikamilifu. Unamkabidhi Mungu maamuzi yako, unamkabidhi Mungu hatima yako, unamkabidhi Mungu changamoto yako, unamkabidhi Mungu yale yaliyoko mbele yako. Ni kweli huwezi, ni kweli. Ndio maana Shadrach na Meshach wakasema kama Mungu atatuacha na atuache, maana hatuko tayari. Ina maana wamejikabidhi na wakawa na imani kwamba huyo Mungu tunayemwamini anaweza kutushikilia. Usijalishwe na majaribu unayoyapitia, maana majaribu ni vipindi vinavyopima imani na vinapima uaminifu na vinapima uvumilivu na inapima utiifu wako mbele za Bwana.
Jamani, Bwana asifiwe. Hatuwezi kuishi bila kujaribiwa. Huwezi kuishi. Unajua hata nyakati za sasa unaweza ukafikiri labda kwa sababu umeolewa hawatakusemesha kule barabarani, unaelewa? Lakini ndio kabisa, ukitembea haya ni mambo yapo tu. Huwezi kuzuia ndege asipite juu ya kichwa chako. Huwezi, huwezi. Never, never. Ila unaweza kuzuia asijenge kiota. Sawa sawa, watakatifu. Huwezi kuzuia hayo mambo yasiwepo, lakini una uwezo wa kuzuia isiingie ndani ya moyo, ili uwe na msimamo wa kuhakikisha kwamba ahadi za Mungu kwako zitatimia juu ya uaminifu. Tembea kwa uaminifu. Jina la Mungu wetu libarikiwe. Majaribu ni daraja. Kila jaribu linakupeleka ngazi nyingine ya kiroho. Kila jaribu linakuandaa kwa baraka kubwa kuliko uliowahi kutarajia. Mungu haruhusu jaribu ili akutengenezee uwe dhaifu. Hapana, anaruhusu jaribu ili likuimarishe, ufae kwa wengine kesho. Kama umenielewa sema amen. Amen. Mungu wetu asifiwe. Ayubu 42 mstari ule wa 5. Ayubu 42 mstari ule wa 5. Ukifika unaweza ukasoma. 42 mstari ule wa 5. Biblia inasema hivi: nilikuwa nimesikia habari zako kwa kusikia kwa masikio, bali sasa jicho langu linakuona. Nilikuwa nimesikia habari zako kwa kusikia kwa masikio. Huyu ni mtu ambaye anajua mapito aliyopitia mtu, na akafika mahali anasikia watu wanapitia, lakini akafika mahali alipopitia akasema, lakini sasa jicho langu linakuona. Majaribu hutufundisha kutembea kwa imani. Majaribu hutufanya tumjue Mungu zaidi. Hata kama kuna watu wanaokuchukia, sio sehemu na sio sababu ya wewe kuwachukia. Ni lazima usimame imara, kwa sababu kule kuchukiwa ndio kunakosababisha wewe kupona. Kama unakataa, twende kwenye Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati mlango ule wa 7 na mstari ule wa 15. Kumbukumbu la Torati mlango wa 7 na mstari ule wa 15. Inasemaje?
Kumbukumbu la Torati sura ya 7 mstari wa 15. Na Bwana atakuondolea ugonjwa wote. Wala hatatia juu yako maradhi yoyote mabaya uyajuayo ya Misri, lakini atayaweka juu ya wote wakuchukiao.
Naomba mwingine asome. Unajua tuna matatizo ya kusoma Biblia kwa haraka bila kutulia. Hebu mwingine asome kidogo.
Na Bwana atakuondolea ugonjwa wote. Wala hatatia juu yako maradhi yoyote mabaya uyajuayo ya Misri. Lakini atayaweka juu ya watu wakuchukiao.
Ataweka juu ya wote. Hivi ndio Biblia yangu inazungumza au? Ataweka, na Bwana atakuondolea ugonjwa wote, wala hatatia juu yako maradhi yoyote mabaya uyajuayo ya Misri, lakini ataweka juu ya wote wanaokuchukia wewe. Je, kama mke wako ndiye anayekuchukia, unaelewa maana yake? Je, kama ni mume wako ndiye anayekuchukia, inakuwaje? Je, kama ni watoto wako wanakuchukia, inakuwaje? Au kama ni wazee wa kanisa ndio wanaomchukia mchungaji, unaelewa nini?
Yaani matatizo ya fulani, yaani usiogope watu wakikuchukia, ni fursa ya kushinda, ni fursa ya matatizo yako kuondoka, ni fursa ya familia yako kushamiri, ni fursa ya watoto wako kufaulu, ni fursa ya wewe kuinuka. Amesema hatatia juu yako maradhi, lakini ataweka. Sasa lile neno maradhi ni neno, ni jumla ya mambo. Yaani yale mambo mabaya ambayo yalikuwa yaje kwako, hayaji kwako, yanaenda kwa yule anayekuchukia. Muulize mwenzako, nani anayekuchukia wewe? Muulize, je, wewe unanichukia mimi? Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Usione kama unachukiwa na wewe ukakata tamaa. Sasa fulani ananichukia mimi, nikiimba tu ananiona vibaya. Wacha akuone vibaya, maana kadri anavyokuendelea kukuona vibaya ndio sauti yako inavyozidi kuchongwa, ndio matatizo yako yanavyozidi kuhamia kwake. Yeye ndiye anazidi kunyong'onyea, yeye ndiye anazidi kuwa na sauti ya ngurumo tu, hawezi kuwa na sauti ya sauti kwa sababu anakuchukia wewe. Jamani, Bwana asifiwe. Sijui kama unanielewa. Ni vizuri ufike mahali pa kutambua kwamba mtazamo wako hata kama itakutengenezea maadui, lakini weka msimamo, uwe na mtazamo chanya ili kuinue, ili kufanye kufika mahali, ili kupeleke kwenye daraja fulani. Hata kama kuna mambo wewe unaona kama unapita kwenye misukosuko, ukipata watu watano wanaokuchukia pale jirani, ukapata watu 6 wanaokuchukia kazini, ukapata watu 7 wanaokuchukia kwenye idara, kwako ni fursa. Jamani, Bwana asifiwe. Sema kwangu ni fursa. Kwako ni fursa. Ukisimama kama uko kanisani ukawa unaimbisha, unaimbisha, unamuona mtu mmoja yeye ndiye anang'ata kidole, hilo ni fursa kwako. Maana Biblia inasema atachukua maradhi na matatizo na balaa na mikosi, inasafirishwa, inasafirishwa kontena kwa kontena, inaenda kuangukia kwenye ile nyumba kuu, inaangukia nyumbani kwake paa, inaingia chumbani kwake kuu. Yaani matatizo hayapungui, ikiondoka hii inakuja nyingine, ikiondoka hii inakuja nyingine. Kwa nini? Anamchukia fulani. Lakini maombi yangu mbele za Bwana, isiwe ni mtu anayekupenda, isiangukie kwenye nyumba yako, isiwe ni mume wako, isiwe ni mke wako, isiwe ni watoto wako. Maana matatizo yale yakiangukia pale, bado shida inakuwepo. Maana atakayekuwa responsible, atakayekuwa accountable bado ni wewe peke yako. Bwana atusaidie. Jamani, Bwana asifiwe. Jioni ile tulisoma lile andiko ya kwamba Mungu anaweza mambo yote. Ni mtazamo. Ni mtazamo kwamba Mungu anaweza. Na hii ni kweli. Hatuna muda wa kutaja, lakini ukweli ni kwamba Mungu anaweza mambo yote. Usikubali kuona shaka wakati unapopita. Fika mahali pa kuinua imani yako kwamba Baba, hata hili unaweza, hata hili unaweza. Maisha nilionayo sina mbele, lakini wewe unaweza. Unaweza kunistahimilisha, unaweza kunipa ushindi, unaweza kunipa mlango ulio wazi, unaweza kunipa ada, unaweza kunilisha, unaweza kunivalisha, unaweza kunipa kazi, unaweza kuniinua, unaweza kuniimarisha, unaweza kunipa kibali, unaweza kunifanya nipendwe, unaweza kunifanya niolewe, unaweza kunifanya nikapata huduma, unaweza kuniinua, unaweza kunifadhili. Weka imani, maana anasema twajua ya kuwa waweza kufanya mambo yote, na ya kuwa makusudi yako hayawezekani kuzuiliwa. Hakuna binadamu aliye hai au atakayefufuka kwa wafu mwenye uwezo wa kuzuia lile ambalo Bwana amekusudia katikati ya maisha yako.
Wakati mwingine kama Mungu amekusudia ukae mahali fulani, atamfaya huyu mtu aliyoko pale. Hivi unafikiri Mungu anaona hata shida mtu akifa? Bwana atusaidie. Yaani Mungu kama amekusudia uwepo mahali, yaani mtu atakufa kabisa. Amekufa. Baada ya siku kadhaa wewe unaenda pale. Mungu ni dume, yule ni faru. Bwana asifiwe sana. Maana yeye amekusudia uwepo pale. Hakuna aliye hai au atakayefufuka kwa wafu mwenye uwezo wa kuzuia kusudi la Bwana katikati ya maisha ya mtu. Inua imani yako, weka mtazamo sahihi, weka mtazamo wa kumwamini Mungu, weka mtazamo wa kumtegemea Mungu katikati ya mambo magumu. Jina la Mungu wetu libarikiwe. Jifunze kumtegemea Mungu katikati ya mambo magumu, lakini uweze kujifunza kumtegemea Mungu katikati ya mambo magumu au wakati wa majaribu kama mtazamo wako ni hasi aonavyo mtu. Mungu akupe neema ya kuona vizuri. Mungu akupe neema ya kufikiri vizuri. Mungu akupe neema ya kutafsiri vizuri. Mungu akupe kuona sawasawa. Mungu akupe macho ya rohoni. Mungu akupe imani ya kuona kwamba hapa hakuna njia, lakini kwa sababu ninaye Bwana wa mabwana, ninaye Mungu wa miungu, ninaye asiyeshindwa jambo lolote, hapa mimi napita katika jina la Bwana wa majeshi. Haiwezekani, lakini kwangu naweza, napita. Nataka nimalizie katika ile pointi ile, sitaisoma, nitanukuu habari ya ukoma. Sawa sawa, watakatifu. Wale wenye ukoma wangapi wanajuaga ukoma? Huku sijajua kama tunaelewa vizuri. Wangapi hata wamewahi kuona kwenye picha watu wenye ukoma? Wale watu wenye ukoma, niende tu moja kwa moja, walitengwa na jamii, wakawekwa mbali kabisa. Alafu walivyowekwa mbali, hata chakula wanapelekewa kwa kijiti, kwamba bakuli hiyo hapo, wanasikia, alafu wanajua tumeletewa chakula. Ile kamba inasukumwa, alafu ikiwekewa chakula wao wanavuta kule. Kwa hiyo walitengwa kwa namna hiyo, na hakuna mtu anayeshiriki anayetumia sahani ambaye ametumia mtu mwenye ukoma. Hakuna. Kwa jamii ile imewatenga. Lakini kipindi hicho wakati wanatengwa ni kipindi ambacho kibaba cha mavi ya njiwa ilikuwa ndio iko sokoni. Hali ilikuwa mbaya sana. Bwana atusaidie sana. Na wale wenye ukoma wakafika mahali wakasema, je, tukikaa hapa tunakufa, lakini tukiliendea lile jeshi, ile kambi ya Washami, inawezekana tukaishi, inawezekana tukahifadhiwa, liwalo na liwe, maana hapa hatuna chochote, tunakufa. Biblia inaniambia wakanyanyuka, walikuwa wanne. Sasa inawezekana mmoja wao ndiye alikuwa anachochea wenzake wapate ujasiri wa kunyanyuka, wa kuendea mambo yaliyoko mbele ambayo ni magumu, lakini wanaenda kwa imani kwamba tutahifadhiwa, kwamba kule tutakula, kwamba itakavyokuwa tuuawe, lakini tunachojua Bwana atakuwa pamoja na sisi. Bwana atakuwa pamoja na sisi. Biblia inaniambia wakati wakienda, miguu yao ilikuwa kama miendo ya magari. Alafu wakaingia ile taifa, wale maadui waliposikia ile mishindo inakuja, katika ile kambi wakatokea mlango wa uani, wale mashujaa ambao wana ukoma wakaingia lango la kwanza, lango la pili, wakaanza kumiliki, wakala, wakateka, wakachukua. Haiwezekani kufikia hapo kama imani yako ni hafifu. Lazima imani iende juu. Jamani, Bwana asifiwe. Wapendwa, Bwana asifiwe. Wewe ambaye unasoma, hata kama unasoma kitu hakieleweki kabisa, umepata 0, umepata 1, umepata 2. Mimi nakumbuka wakati nikiwa chuo kikuu Kuna siku nilimlilia kabisa yule lecturer ili hata aniwekee hata zero pale, maana zero is number. Zero ni namba jamani. Ha? Kwa sababu ilikuwa ngumu. Bwana atusaidie. Lakini nikakumbuka siku moja nikamwambia Bwana Yesu, maadamu ninakutumikia, maadamu ninajua wewe ni Bwana, maadamu wewe hujawahi kuniacha, maadamu ninaliita jina lako, ninaomba umesema kwa neno lako nitakuwa kichwa na wala sitakuwa mkia, na unaweza mambo yote yasiyowezekana kwa wanadamu, kwako inawezekana. Akili inatoka kwako, ufahamu inatoka kwako. Sasa naomba unionyeshe ili nijue ya kwamba wewe uko pamoja na mimi itakapokuja mtihani huu tena katika hii semester, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, niongoze nione kwamba sasa ameenda kutunga wapi, ili na mimi unifanye kuwa kichwa kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Naona hata huwezi kusema amen kwa sababu hivyo ni vitu ambavyo haviwezekani, unajua. Jina la Mungu wetu litukuzwe. Jamani, Bwana asifiwe. Wakati nasoma ndio sasa tunajiandaa, bado dakika kadhaa hivi, nikaanza kufungua karatasi ya kwanza, karatasi ya pili, yani ile nikaikariri kabisa ile, nikameza tu ile pale, maana wanasema ni kumeza. Nilipomeza namna hii, nikaingia kwenye ule mtihani. Ile kitu nilichomeza ndio compulsory question, ndio swali ambalo ni la lazima na lina marks 25 kati ya 50. Ala. Sasa unafikiri unafanyaje? Nikaomba kwanza niende uani. Ala, sileteane utani bwana. Nikaingia uani nikanena kwa lugha. Askari akaja hapo anagonga akifikiri labda kuna mtu naongea naye. Anasema vipi? Nikamwambia ingia. Si unaongea na nani? Nikamwambia nanena kwa lugha. Ala. Nikarudi nikafuta kabisa ule mkono. Nikaishika ile karatasi, booklet, nikaandika, nikaandika, nikaandika. Yaani swali moja na marks 25 kati ya 50. Unacheza nini? Nikaandika robo tatu ya booklet. Safi. Nilipoenda swali la pili, nikaangalia namna hii. Yaani nikasema huu mtihani ni ndugu yangu ametunga au ni mimi? Yaani nilimwachia maksi 2 tu. Jamani, Bwana asifiwe. Alafu sasa ilipotoka namna hii, na darasa tulikuwa watu 139. Tuko wengi. Jamani, Bwana atusaidie.